Karibu mtazamaji kwa taarifa kamili. Tuanze na kaunti jirani, kaunti ya Kiambu, ambapo ni afueni kwa watumizi wa barabara kuu ya Nairobi Nakuru na ile ya Mai Mahiu Ruaka, haswa msimu huu wa sikukuu za Krismasi, baada ya kufunguliwa kwa mzunguko wa Kamandura uliokuwa unasababisha msongamano wa magari mara kwa mara katika barabara hizo, ila sasa ufunguzi wake unaonekana kuwa hatua bora zaidi. Abraham Gadesha, mtazamaji, anatufungulia.
Kufunguliwa kwa mzunguko wa Kamandura unaounganisha barabara kuu ya Nairobi hadi Nakuru na ile ya Mai Mahiu hadi Ruaka kunatarajiwa kupunguza msongamano hasa wakati tunaelekea msimu wa sikukuu.
Kwa hakika hii daraja imetusaidia. Gari zote zenye zilikuwa zinapita Mutarakwa zote zimerudi pande hii na hakuna msongamano, haziharibiki kwa sababu ya pande ile kulikuwa na mlima. Sasa hapa haziharibiki, zinapita mzuri sana na barabara imefunguka, na tunashukuru KENHA kwa hiyo mikakati. Changamoto zilikuwa mingi sana. Ile barabara ya Mutarakwa ni kidogo na iko mlima na hizi roli ni mzito, ikikuja ikiharibika hapo ingine kupita inakuwa shida sana. Na sasa saa hii na pande ile still kulikuwa maroli zilikuwa zimeharibu barabara, hizo mashimo roli ikiingia inaweza anguka na ilikuwa inaleta shida sana.
Tunafurahia hii barabara kwa kufunguliwa mpaka wakati tunaenda wakati ya Christmas, jamu ndio ilikuwa mingi, lakini zinaendelea kukupungua. Sasa ile kitu tungeomba ni pahali imebaki watumalizie, ndio tukue tukienda manyumbani tunaingia. Mtu akitaka kwenda kwake anaingia na njia mzuri, ati hakuna mtu kama ako na gari wezi lala nje.
Wakati barabara ilikuwa imefungwa, kulikuwa na lot of traffic jam, na pia at times kulikuwanga na accident kama pale kuna siku lori imeanguka hapo because of the zile magari zinatoka huko Kamandura zinapatana na kimtaro pale hivyo mbele. Na pia wakati kunatokea issue kwa barabara, wakuwe wanashughulikia jambo lile kwa dharura.
Wito sasa ni kwa madereva kuwajibika zaidi wakati wanasafirisha Wakenya maeneo tofauti nchini. Abraham Gadesha, NTV Mashinani kutoka kaunti ya Kiambu.